Welcome, welcome back subscribers. We are continuing. Tunaendelea na kozi yetu ya English mtandaoni. Leo tunaongelea daily routine. Daily routine ni yale shughuli tunazozifanya kila siku. Let us start. I am waking up now. I am waking up now. Naamka sasa hivi. I woke up early in the morning. Niliamka mapema asubuhi. I woke up early in the morning. Niliamka mapema asubuhi. I shall wake up early in the morning. I shall wake up early in the morning. Nitaamka asubuhi na mapema. Please wake up. Please wake up. Tafadhali amka. Please wake up. Please make your bed quickly. Please make your bed quickly. Make your bed manake tandika kitanda. Quickly, haraka. Make your bed, bed ni kitanda. To make your bed manake utandike kitanda. Quickly. Make your bed quickly. Make your bed quickly. Tafadhali tandika kitanda haraka. Please ni tafadhali. Okay. She is brushing her teeth. She is brushing her teeth. Oh, she is brushing her teeth. Anapiga mswaki, lakini jinsia yake, kwa maana ya she inasimamia mwanamke na her ni umiliki, yani teeth ni meno, her teeth ni meno yake. Kwa hiyo her inakuwa ni kwa mwanamke. Anapiga mswaki, manake she is brushing her teeth. She was brushing her teeth yesterday, labda jana, wakati uliopita. She was brushing her teeth, alikuwa anapiga mswaki. Jinsia ya kike. She will brush her teeth, atapiga mswaki. Jinsia ya kike. Tuangalie sasa kama ni jinsia ya kiume kwenye shughuli hiyo hiyo. He is brushing his teeth. Unaona hii mwanaume brushing his meno yake, his yake mwanaume, lakini kule tumeona ni her, huku ni his. Anapiga mswaki mwanaume. He was brushing his teeth, alikuwa anapiga mswaki. He was brushing his teeth, alikuwa anapiga mswaki. He will brush his teeth, atapiga mswaki. He will brush his teeth, atapiga mswaki. Jinsia ya kiume. Hii his inamaanisha umiliki, meno yake. Kubrush, yani kubrush ni kupiga mswaki, yani kubrush meno yake. Brush his teeth ndio kupiga mswaki, na huku brush her teeth ni kubrush meno yake, ambayo ndio hiyo tunaita kwa Kiswahili kupiga mswaki. Karibu sana, kama huja subscribe, subscribe hapo chini utaona sehemu imeandikwa subscribe, unabonyeza pale. Ukishabonyeza inakuwa inakuandikia, inageuka inakuwa subscribed, na ukisha subscribe umejiunga kwa maana.